Binafsi niseme tu kibinadamu, msiba mtu yote anaumia, lakini mimi niumie zaidi kwa sababu namfahamu mzee, ni baba ambaye kipindi naanza na mimi siasa, mimi nimejiunga mwanzo kabisa kujua siasa nikajikuta nimeingia Chadema na nipo na nafurahia kuwepo hapa. Kwa hiyo nilimfahamu japo sikukaa naye sana, ila nilibahatika kuona naye siku moja nikaongea naye mambo mawili matatu, lakini niseme tu kibinadamu lazima mtu ushtuke kwa sababu tofauti na mambo ya siasa ni mtu mzuri, yani hakuna mtu anaweza akamwongelea Mzee Ndesamburo vibaya. Ni mtu ambaye anasaidia watu, anashauri, ni kipenzi cha wengi. Kwa hiyo mimi binafsi pia nimeumia sana tu.
Hivi katika mambo ya comedy na kitu gani ambacho unafikiri sana unaweza kufanya kwa ajili ya kumuenzi Mzee Ndesamburo?
Kwenye comedy Mzee Ndesamburo alikuwa anasaidia watu, jamii nyingi, watu wengi sana wamesema sifa zake. Sifa kuu, roho nzuri, upendo na alikuwa karibu na watu wote. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna siku tutaandaa kwa ajili ya mzee. Na mimi nikiwa mmoja kati ya wasanii ambao wataandaa siku hiyo, tutafanya kitu kwa ajili ya kumuenzi. Nafikiri ni haki kumfanyia hivyo. Ndio maana unaona leo kuna umati mkubwa sana hapa, si ndio? Huu umati umekuja sio kwa sababu Ndesamburo ni wa Chadema, hapana. Ndesamburo ni mtu wa watu. Waliokuja sio Chadema tu, wamekuja watu wengi na wamekuja kwa sababu yeye alikuwa karibu na watu pia, na alikuwa anasaidia watu, anakuwa karibu nao. Kwa hiyo ni sahihi sisi kuwa mahali hapa saizi.